Hatimaye wakazi wa Makongo Juu kwa mikono yao wenyewe wameanza kubomoa kuta ama nyumba zilizokuwa zimepimwa na kuandikwa alama ya X ili kupisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami itakayounganisha mji huo na mji wa Goba. Mwananchi Digital imepita katika barabara hiyo ya vumbi leo Machi 10, 2020 na kukuta wananchi wakibomoa kuta na kujenga kuta zingine kwa mujibu wa maelekezo ya wasanifu na wapimaji wa barabara. Pamoja na mji wa Makongo kuanzishwa muda mrefu, haujaweza kupata umaarufu mkubwa ukilinganishwa na mji wa Goba, chanzo kikubwa kikielezwa kuwa ni kukosekana kwa miundombinu hasa barabara. Kero hii ya muda mrefu imekuwa ikilalamikiwa na wananchi wa Makongo, wakieleza kwa kipindi cha mvua vyombo vyao vya moto vinaharibika. Pia wamekuwa wakichelewa kufika katika maeneo yao ya kazi kutokana na magari kukwama. Mbali na magari kukwama, pia kero ya vumbi kipindi cha jua imekuwa ikiwasababishia wakazi wa maeneo hayo ugonjwa wa mafua yasiyoisha, kwani wamekuwa wakikosa gharama za maji ya kunyunyiza ili kuondoa vumbi barabarani. Kukamilika kwa barabara hiyo kumeelezwa kuwa kutachangia kwa namna moja ama nyingine kupunguza foleni barabara ya Tegeta Mwenge, kwani wananchi wanaofanya kazi katika maeneo ya mjini na wanakaa Goba, Madale, Njia Nne na maeneo mengine watakuwa wakipita katika barabara hiyo. Novemba mosi mwaka 2020, aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hicho Paul Makonda alizindua ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 4.5, lakini ujenzi wake ulifanyika katika eneo dogo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi na kusimama muda mrefu kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wananchi kulalamikia fidia. Taarifa za awali zinaeleza kuwa barabara hiyo ya Makongo Juu inayojengwa kwa kiwango cha lami ina urefu wa kilomita 4.5 ambapo ujenzi wake utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 8.9 ukijumuisha na gharama za fidia kwa wananchi, kuhamisha miundombinu ya umeme na maji itafikia kiasi cha shilingi bilioni 14.